Unajua kuna watu ambao tunaishi na watu ambao ni watu wetu wa karibu, ni ndugu zetu, kila unachokifanya anakikosoa.
Good.
Kwa hiyo sasa unaishije na mtu huyu? Yaani hivi ni viashiria ya kwamba huyu mtu bwana yani hayuko na wewe kwenye ukurasa mmoja ama anapingana na wewe.
Okay.
Umeelewa? Sasa una deal naye vipi? Na kwa hiyo usipofanya hivi ninavyokuambia itakula kwako.
Hapo ndo wote ndo bosi wako shoga.
Hutaweza kufanikisha lolote. Yeah. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kudeal naye.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Ya kwanza, Kevin Kibenje anatuambia tambua hii ni tabia yake. Umeelewa eh?
Yeah.
Usiumize sana na tabia ya mtu ambaye huwezi kuibadilisha. Kuna watu hawawezi kuona mazuri yao, hivyo hawawezi kuona yako pia. Yuko hivyo, yes.
Oh, yeah.
Mchukulie hivyo kwa kuwa ni tabia yake na isikunyime amani kila siku. Umeona eh?
Yeah, nimekuelewa sana. Nimeweka kwa nafasi ya labda yule mkuu wako wa kazi, nimeweka pia kwenye familia, labda ndio hivyo mama mkwe yuko hivyo au baba mkwe.
Wakati mwingine hata ndugu zako.
Yes, au pia yes, ndugu zako.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo jiposition tu ujue kwamba tatizo sio wewe, shida ni yeye binafsi, yani yeye ndo mwenye tatizo.
Yeah. Yes. Exactly.
Good, nimekuelewa sana.
Yeah. Mm-hmm.
Ehe.
Haya, na jua nguvu yako.
Cha pili.
Maneno hayavunji mfupa lakini yanavunja moyo.
Yeah.
Kukosolewa kila mara kunaweza kukufanya ukate tamaa na kujiona kweli hufai na huwezi kufanya kitu kwa ufanisi mkubwa. Wewe jua nguvu yako kwa kuwa unafanya vizuri, unaendelea kufanya bila kujali maneno ya wakatisha tamaa. Hii Rita, unaweza ukabahati mbaya kwa kukutana na kiongozi wako ambaye ni bingwa wa kuvunja mtu moyo.
Yeah.
Umeelewa eh? Unaweza umefika sehemu unapambana, kuna maajabu umeyafanya, lakini yeye hataki kuyaona hayo.
Yeah.
Kitu kimeenda kimefanikiwa. Kimeshafanikiwa lakini anakipitia kwa upi, anatafuta kitu kidogo ambacho kilienda wrong, kidogo sana. Yeye ndo anashikilia pale. Yaani anakuwa kama mchawi.
Of course.
Yeah, yani inavunja moyo sana.
Kwanza hata maendeleo yatachelewa kuja.
Yeah.
Hii ndio ile sijui tumetia tabia za urasimu, I don't know kuweka tuwekeje. Lakini kama aina fulani hivi ya urasimu, kwa sababu tu yeye ana mamlaka au ana madaraka, kakalia kiti na wewe ni tishio kwake.
Yeah.
Yaani anaona huyu at any time anaweza akanipindua. Kwa hiyo basi anafanya tu kizabizabi na kama hivyo.
Unaolifanya lolote lionekane
Yeah. Na anasahau kwamba sasa anakwamisha maendeleo.
ya kampuni yake ama ofisi yake, taasisi yake iliyomwajiri.
Ehe. Good. Ama maendeleo ya wananchi kama ndo mkurugenzi. Imagine unakutana na mkurugenzi wa design hii.
Wapo hawa.
Ehe. Au sijui ndo dasi wa design hiyo. Shoga. Au hata mkuu wa mkoa wa design hiyo.
No design hii. Kwa kweli namba 3 ni kwamba usishindane naye.
Hatari. Ehe, tuendelee mama.
Usitoke kwenye lengo la kufanya kazi zako na mazuri yako ukaanza kushindana na mtu anayekukosoa eti unataka kumuonyesha wewe si dhaifu. Una malengo na vipaumbele vyako vya kutimiza, usiviache to prove someone wrong. Umeelewa eh? Isikutoe kwenye focus.
Yeah. Good.
Yeah, haya.
Uendelee, kazi iendelee vile vile kama anavyosema Dr.
Ehe.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, anasema kazi.
Sala Hassan, kazi iendelee. Muungano wa Tanzania iendelee.
Ila inabidi uwe tough in heart.
Yeah, of course, of course. Si jana ulituambia kwamba dunia hii haina huruma.
Uvae bulletproof ukae hapa. Yeah, inabidi ugangamale.
Umeelewa eh?
Sababu watu kama hawa hawachoki unajua.
Exactly.
Yaani kama ulivyosema kama wachawi, anasemaga Dr.
Ndio.
Hassan Mganga.
Ai.
Bwana wachawi wao spirit yao ni hawachokagi.
Moko. Mpaka aangalie aone amefanikiwa kukuangusha.
Good. Kwa hiyo shoga unaweza ukajikuta unahama ofisi unajua.
Yeah. Hapa ulivyozungumzia,
Haya ofisi utahama, haya mume unafanya au mke unafanya. Sababu wapo hao, wapo ndani ya nyumba tunaishi nao.
yeah, tunaishi nao ndio.
Hiyo ndoa ni ya moto haki ya nani?
Haya.
No, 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 yani hakuna furaha pale. Leo kesho unatamani uchomoke. Kwa kweli.
Kaa kimya.
Mungu atutie nguvu.
Kaa kimya ukigombezwa, ndo mala ya viongozi. Kaa kimya ukigombezwa.
Na wanapopenda sifa shoga yangu watakugombeza mbele hata ya wengine ili mradi tu kukudhalilisha.
Ehe.
Mbele ya wafanyakazi wengine shoga yangu unagombezwa. Unaweza ukapigana unajua.
I know. Lakini kaa kimya, yani unaambiwa kaa kimya.
It's better. It is better.
Kwa sababu pale umesemwa vibaya na sio kweli, umeanza kunini, mnabishana, unabishana na kiongozi wako. Sasa wewe ndio utaonekana huna adabu, huna nidhamu.
Yeah, vumilia.
Umeelewa eh? Yeah.
Vumilia ndugu yangu. Ya, ikiwezekana kama umeumia sana, basi baadaye tafuta namna ya kutafuta Taka kuzungumza. Ikishindikana basi ripoti kwa aliye juu yake ili aone mnasolve vipi issue.
Sasa hiyo ni ya kuchukua hatua dhidi yake. Sasa ndio hiyo sasa.
Oh, okay. Ehe.
Ehe. Kwa sababu pale imetokea amekusema vibaya alafu sio kweli.
Yeah.
Umenielewa? Usikae kimya. Ukikaa kimya kila mtu atajua kweli umefanya ama umekosea.
Yeah. Kwa hiyo pale pale ndo nyamaza, lakini good.
Pale nyamaza. Baadaye sasa nenda, kwa sababu unajua kutakuwa kuna kiongozi mwingine juu yenu nyewe wote wawili. Kwa hiyo utaenda kwake utazungumza naye. Bwana, leo bosi wangu limetokea hili na hili na hili, lakini si sahihi na nimefanywa hiki na hiki na hiki.
Karipoti. Yeah.
Mimi sikupenda. Umeelewa?
Yeah.
Huo ndio uungwana, huo ndio ustaarabu. Yeah.
Na kama ndo mtu wa visasi sasa.
Haviishi.
Anasema umeenda kunichongea, maana ndo zao.
Basi ndio utaona.
Ndo moto anazidi kukoleza kuni ili wewe uungue uhame ofisi.
Lakini Rita mwanzo
Kama vipi basi unahama tu ofisi. Kwani nini? Unahama hata kitengo unaomba, jamani mimi kutokana na mienendo ya bosi wangu naona imeshindikanika, tafadhali naomba nihamishwe idara.
Nihamishwe.
Peace and love hivyo tu.
Kabisa.
Ulikuwa unasema kwa sababu Rita?
Sasa.
Wewe tena. Kwa kweli jamani, hii dunia na hasa penye riziki hapakosi fitina.
Yeah.
Ili tuelewe, kulikuwa kuna kanga zamani zilikuwa zimeandikwa hivyo, penye riziki hapakosi fitina.
Yeah. Hapakosi fitna.
Ulielewe hilo. Na kama you are talented, wanasema kwenye mti wenye matunda ndo unaopopolewa sana mawe.
Kabisa.
Jamani, hekima ikuongoze.
Amen.
Hekima maana hapa ndo tulikuwa tunapewa maarifa.
Ikuongoze.
Na unajua maarifa ndio yanaleta hekima. Kwa hiyo tafuta sana maarifa ili upate hekima ya kukusaidia kufanya maamuzi.
Na maarifa yenyewe ndo haya tunayokupa Mama Mia, unajua eh.
Yeah, kwa sababu after all hiyo ni kazi yako, unafanyaje? Unaiacha, unamnufaisha yeye huku nyumbani. Umejipangaje kabla hujaacha kazi? Maana mwingine kwa hasira, yani mimi bosi ananipiga sana vita, naacha kazi.
Yeah. Naacha kazi.
Haya, unaacha kazi kule nyumbani inakuwaje watoto?
Unajifikiria wewe tu. Umeona eh?
Kwa hiyo yani tafuta maarifa tunayokupa Mama Mia, ndio haya pokee, alafu hekima sasa ikusaidie kuamua. Unajipanga kabla ya kufanya maamuzi.
Maamuzi.